27 tarehe ndivyo inavyosomeka katika kalenda ya hii leo mwezi wa 4 mwaka 2026, Jumatatu tulivu kabisa, tumetembelea mtaa wa Kongo na Mkunguni. Hii ni mara baada ya Simba Sports kumaliza Mlandege hatua ya fainali. Sasa anamfuata Young Africans ambaye alitangulia dhidi ya Azam Football Club. Jumamosi tulizungumza nawe mapema kabisa kabla ya mchezo na ulizungumza kwa unamhitaji zaidi Young Africans na kuzitaka password za kumfunga katika fainali hii ya Muungano. Mnaanza Zanzibar, mnakuja kumaliza bara tarehe 3. Nijue kwanza hali yako iko vipi na furaha yako baada ya kutinga hatua ya fainali.
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Yeye ndo anafanya mpaka unanioje hapa. Kwa sina cha kumlipa. Kama angesema tulipie pumzi yake, hakika mimi ningeshindwa. Lakini namshukuru Mungu, leo tarehe 27 Jumatatu, mambo mazuri kabisa, jiji limetulia. Simba jana ameshinda Jumatatu, tumemfuata Yanga Afrika fainali. Kwa hiyo maombi yangu kwanza moja yametimia. Mimi nilisema bora tufungwe mara 100 na Yanga Afrika, lakini lazima tupate password ya kumfunga Yanga Afrika. Kwa sasa hivi Yanga hawezi kumkimbia. Moja, kwanza anajiona yeye ana timu nzuri. Pili, anajiona yeye ndio yani kwa bongo kashamaliza. Kwa hiyo njia pekee Yanga ni kama maji, usipoyanywa utayaoga.
Yanga ni kama
Ni kama maji. Yani kama hujayanywa utayaoga ama utakula.
utayaoga.
Umeelewa basi vizuri eh? Kwa hiyo sisi Simba sio kumkimbia Yanga Afrika, na ndio maana tumepeleka timu Zanzibar ili nia na mazumuni twende tukaishie pale tulipoishia ile siku ya Guantanamo Day. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Simba chini ya Crescentius Magori, Simba sasa hivi iko bora sana chini yake. Na mimi naamini, je, watu wengi sana hivi wanashindwa kuelewa. Unajua Simba, tatizo kubwa kabisa Simba linaanzia kwenye utawala. Watu waliokuwa Simba mwanzo ndio walifanya Simba mpaka sisi tukapata tabu misimu minne. Lakini naamini chini ya Crescentius Magori, kuna siku moja nishai kukwambia Magori ni mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi wa Simba, sisi tukakosa ubingwa. Mimi namwamini sana yule mama.
Hajawahi kuwa kiongozi.
Simba akakosa ubingwa wote, hajawahi. Yaani lazima kwenye wakati wake wa uongozi lazima awe ubingwa wa mashindano yoyote, lazima atakuwa bingwa. Yaani haijalishi mashindano gani au aliishi kombe gani.
Kwa hiyo urejeo wake katika nafasi ya mwenyekiti bodi ya wakurugenzi, mnaiona kabisa kwamba neema imerejea ndani ya Simba Sports Club.
Hilo jibu bwana Jafet, hilo jibu.
Wala
Yaani unapoongelea Crescentius Magori unamwongelea mwamba mpira. Yaani yule ni mwamba mpira. Wewe unataka kuamini, wewe angalia usajili wake wa dirisha dogo. Yule kaingia mwezi wa 9 mwaka jana 2025. Mechi yake ya kwanza na Yanga Zanzibar. Kilichotokea umekiona?
Sare.
Sare, lakini sare yenyewe ni mapungufu ya marefari. Kwa hiyo kwangu mimi namwangalia ni mtu kabisa ambaye sisi anakuja kutuponya machungu ya miaka 4 ambayo sisi tuliopitia. Kwa hiyo mimi namwamini sana Crescentius Magori, na sio mimi tu, hata baadhi ya viongozi wa Yanga wanalijua hilo, kwa sababu pale sasa tena hakuna magumashi pale.
Sasa hiyo sio sehemu ya password ya kuifunga Young Africans kama ulivyozungumza, mnatafuta password ya kuifunga Young Africans na unamtaja kwamba uwepo wake ni neema ndani ya klabu ya Simba Sports.
Kazi yake alifanya vizuri asilimia 90, lakini marefari ndio sisi ndio wametuangusha. Kwa hiyo sisi hivi tunataka dawa ya kumfunga Yanga Afrika kupitia marefari. Kutokana ukiangalia si mechi zetu nyingi, japokuwa tulikuwa kwenye mazira makubwa ambayo sisi wote wana Simba tulikuwa tunakiri hilo, lakini ukiangalia marefari sisi ndio walikuwa wanatuangusha. Kwa hiyo mimi sasa hivi kwa Yanga nishatoka. Magori anafanya kazi yake inavyotakiwa, wachezaji wapo wanafanya kazi yao, kocha anafanya kazi yake, na sisi mashabiki tupo kwa ajili ya kuitetea Simba Sports. Kwa hiyo hapa kilichobaki marefari watende haki. Marefari wakitenda haki, Yanga anafungwa mapema.
Uwanja uliowakutanisha pale kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara unawakutanisha safari hii ikiwa ni kombe la Muungano. Ukitoa utofauti wa michuano kwamba ile ilikuwa ni ligi kuu, hili ni kombe la Muungano, nini cha tofauti ambacho unakitarajia katika mchezo huo ambao ni mchezo wa fainali?
Mimi ukiniongelea nitaongelea kwenye upande wa timu yangu. Mimi sasa hivi sihitaji kitu chochote zaidi ya kumfunga Yanga na kuchukua ubingwa. Hiyo mimi ndo target namba 1. Yaani mimi hata sasa hivi ukiniambia bwana hapa kuna mwanamke, hapa kuna kumfunga Yanga, wewe unaenda wapi?
Kuna mwanamke,
Hapa kuna kumfunga Yanga.
wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kwenye kumfunga Yanga.
Kwamba kuna raha zaidi kuliko hii ya mwanamke.
Haiwezekani. Mwanamke sio unapata mwingine. Yanga ukishamfunga hapa tena story yake inakuwa mpaka mwakani tena. Muungano tena mwakani. Mwanamke wewe unaweza kukataa ukachukua mwingine. Yaani wanawake wapo tu, lakini Yanga ukimfunga Muungano mpaka uje kukutana naye tayari ushageuka mwaka mwingine, sio mwaka huu.
Kwa hiyo kumbe hili bao la kumfunga Yanga ni tamu zaidi kuliko hili la kumfunga
Mwanamke? Kabisa. Ofa masiala kumfunga Yanga Afrika.
Utakuja kupigwa wewe vibaya wewe.
Kumfunga Yanga usifanye masiala. Wewe ukitaka kuamini.
Wewe subiri tarehe 29 ambaye ni fainali Jumatano. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie ushindi, afu tutakuja kuona. Yaani wewe, mimi maneno yangu haya yatunze. Mimi naamini si sasa hivi tuna stick sana kumfunga Yanga Afrika. Yaani mashabiki wa Simba ni mpaka viongozi. Na ndio maana Simba alikubali kupeleka timu Zanzibar. Nia na mazumuni, nia na zumuni tupate password ya kumfunga Yanga Afrika. Kwa hiyo ukisema sasa hivi muogope Yanga, usipeleke timu Yanga utamfunga lini? Kwa njia pekee hata kama Yanga anakufunga mara 100, lakini sisi tupate password tu ya kumfunga mara moja.
Mlandege, kama kumbukumbu zako zitakuwa vizuri, alikunyima kombe la Mapinduzi. Lakini tukirudi kwa Young Africans na Azam Football Club, mchezo wenyewe namna ulivyokuwa kwa mwalimu Florent Ibenge, kwa wachezaji wote wa Azam Football Club, ni kwamba waliingia katika mchezo wakiwa na mentality gani unadhani mpaka ikapelekea Young Africans kupata ushindi mnono dhidi ya Azam Football Club?
Unajua Ibenge ni kocha mzuri. Kwanza nakiri hilo na mheshimu. Ibenge ni kocha mzuri sana, katika makocha watano bora barani Afrika Ibenge yumo. Ni kocha ambaye mwenye mafanikio makubwa sana. Lakini Ibenge alishindwa kuheshimu Yanga Afrika moja. Hata mimi sijaelewa maana ya kumpanga Fofana katika ile mechi, kwa sababu alikuwa hana lizimu ya kucheza na anajua kabisa anakwenda kukutana na Yanga ambaye ipo kwenye lizimu ya matokeo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo kaiangusha Azam. Lakini vile vile Azam anakosa kitu. Ujue Azam ana timu nzuri sana. Azam ana uongozi bora sana. Lakini Azam anachofeli kitu kimoja tu, hawana watu wa mpira wa ndani. Yaani watu ambao wapo katika issue ya propaganda ndani. Azam watu hao hawana. Azam walitoka kwenye professional. Sasa hivi nisikilize. Azam wametoka kwenye masuala ya professional. Sasa hivi wameingia kwenye jadi. Na ndio maana hata mechi ya Simba nao walipitia mlango sio rasmi. Yaani kwao, lakini walipita kwenye mlango ambao nini?
Kwamba kutumia mlango rasmi
sio rasmi katika mechi ya Simba. Washaingia kwenye jadi. Lakini Azamu wanatakiwa wapate kiongozi kama mtu Jemedari Saidi.
Azam alishawahi kupita pale,
Azam FC na ndio yule ambaye ndio aliwapa ubingwa. Yaani Azamu anachokosa wao tu mtu kama Jemedari Saidi. Mimi nakwambia Azamu kama siku atajaribu kumrudisha Jemedari.
Jemedari Saidi anakwenda kufanya mabadiliko yapi ambayo unaona yanaweza kuipa Azam mahitaji ya yale ambayo wanayakosa, kwa sababu hitaji kubwa sio la kiuchumi tena ndani ya Azam, sio la usajili, haya makombe.
Sisi tunajuana. Unapoongelea Jemedari Saidi amecheza mpira, ameongoza mpira, amekuwa yule TFF pale, anajua in and out. Yaani Azamu anachofeli wamekosa mtu kama Jemedari Saidi. Basi, lakini mimi nakwambia
Kwa hiyo Jemedari mzuri kwenye fitna, ni nini?
sio kwenye fitina, yani anaujua mpira. Yaani mpira anaujua, yani wale ile bodi
Kwa hiyo ile milango ya kuingia na kutokea na
yani anaijua. Yani Jemedari Saidi umwambie kitu. Wewe angalia alipokuwa CEO wa JKT Tanzania. Sawa sawa. JKT Tanzania ile ndio hii sasa hivi. Sababu sasa hivi sio yeye pale. Lakini Jemedari Saidi anakupa kitu ambacho mwenyewe utarajii. Na mimi nakwambia kama Azamu wata siku kama watazinduka kutoka usingizini. Yaani wasiangalie huyu tunamlipa bei gani. Wasiangalie bwana huyu kwa sababu labda Yanga au Simba, waangalie mtu ambaye anaweza akatoa pale akapeleka juu zaidi. Sababu Azamu shida sio hela, Azamu shida sio uwanjani, Azamu shida sio miundombinu, Azamu shida wamekosa mtu ambao yule mtu hanao uwezo wa kutuunganisha pamoja. Yani wa kuunganisha Azamu pamoja. Nia na madhumuni kupata kitu hicho. Mimi mwenyewe kwanza naumia. Haiwezekani siku akachukua Yanga, akachukua Yanga, akachukua Yanga, akaja akachukua Simba, akachukua Simba, akachukua Simba. Tunataka competition ya ubingwa. Haiwezekani timu kama Azamu huu mwaka wa 14 15 na kombe moja na wana kila kitu. Sijui point yangu.
Wewe mwenyewe nakufikirisha.
Mimi mwenyewe inaniuma. Si umeelewa vizuri? Lakini naamini kabisa kama Jemedari Saidi siku atamchukua au ndio CEO wa klabu ya Azam, Azam anachukua ubingwa.
Lakini jana juzi haujaumia kufungwa na Yanga.
Juzi sijaumia kutokana mimi najua, yani unajua labda nikwambie kitu kimoja. Azamu kufungwa na Simba au Azamu kufungwa na Yanga. Ni mchezo. Kwa mfano kama ukiingia kwenye kopo unafungwa, lakini umefungwaje? Yaani issue sio kufungwa. Yaani kama sisi tulivyofungwa na Yanga mechi 6 mfululizo. Hakuna mshabiki wa Simba ambaye labda tuli baadhi tumeumia, lakini ukiangalia uongozi ule wa Simba Sports sio huu.
Mtu ambaye alikuwa bosi sio huyu sasa hivi Crescentius Magori. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafungwa kupitia njia nyingi. Moja wachezaji, pili bodi.
Ilikuwa na makando kando.
Ukiangalia waliokuwepo kipindi kile watu wa bodi wale walikuwa sio watu wa mpira, wale kazi yao ilikuwa tu kuuza vitambaa. Kuuza vitambaa na kujenga majumba, lakini sio watu wa mpira. Na ndio maana wewe ukitaka kuamini hilo, mwangalie Magori tokea alivyopewa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba mwezi wa 9 mwaka jana, mechi yake ya kwanza na Yanga Zanzibar. Na ndio maana nimekwambia viongozi wa Yanga mpaka sasa wanajiuliza walipataje sare Simba Sports ile mechi ya kwanza. Na sisi tena tunajiuliza hawa wametokaje? Magori pia sasa hivi anajiuliza hawa sare waliipataje Zanzibar, na katika kama sisi viongozi tulipanga kila kitu cha hawa kwa nyonga hii mechi, kwa yani kwa chinja shingoni, kwa chinja nyuma, lakini wale mambo walichurupuka. Na ndio maana kama jana ukiangalia Maema anafunga goli la tatu, mwenyekiti wa bodi anaamka anashangilia, anaonekana kabisa yule ni mtu wa mpira. Alafu ukiangalia hii katika miaka minne hata wachezaji waliokuja Simba sio hawa. Sasa hivi hakuna hata mshabiki wa Yanga ambaye anaweza katoka dhara akasema Simba hana timu. Huko ndivyo kalogwa.
Kwenye zile bao tatu, nini ambacho kimekuvutia zaidi katika nafasi ambazo Simba wamezitengeneza na wameweza kuziconvert kugeuka kuwa magoli na ikawa faida kwao kutoka nusu kwenda fainali?
Kitu ambacho kilichonivutia, zilipigwa pasi sahihi kwa wakati sahihi. Yaani hata ukiangalia Chama zile pasi ambazo alizozipiga, alizipiga kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Sio, umeelewa vizuri? Timu kubwa inatakiwa iwe vile, yani timu kubwa lazima uwe mkatili kwenye goli. Yaani unapata nafasi kama zile lazima yani ufanye ukatili. Umeelewa sio vile? Ndio maana Chama alivyoingia akapiga pasi tatu. Pasi mbili goli, pasi moja offside. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi nikiangalia Simba naiona kabisa inakwenda kunifuta machozi ya misimu minne iliyopita tarehe 29 Zanzibar,
Siku ya Jumatano.
Siku ya Jumatano. Sio, umeelewa vizuri? Ila nikifungwa nitawapongeza. Mimi unajua sasa hivi nishakuwa mtu wa mpira. Yaani ikitokea nimefungwa nitawapongeza, lakini timu ninayo.
Nimemsikia moja ya mchambuzi wa muda mrefu zaidi kwenye tasnia Saleh Jembe akitoa maoni yake juu ya kinachoendelea hivi sasa kule Zanzibar. Kusimamisha ligi kwa sababu ya michuano mingine ni kuto kuiheshimu ligi kwa namna alivyozungumza. Nafikiri katika hoja aliyoizungumza inaweza ikawa ina mashiko kwa kiasi gani?
Anaweza akawa sawa kwa mawazo yake, lakini mimi nampinga. Mimi naamini vilabu vya ligi kuu havina uzito ni kama Muungano. Kwanza moja atambue hilo. Mimi sijaenda shule, ila naamini kabisa vilabu vyote vya ligi kuu havina uzito kama Muungano. Sijui umeelewa vizuri?
Ukiwa unakusudia nini sasa kwa faida ambaye anatutazama na mimi naye kuhoji hapa?
TFF wako sahihi kwa sababu TFF wanataka ligi icheze kwa pamoja, iishe kwa pamoja. Sasa hawa watakapocheza wengine huko hawachezi, mwisho wa siku ndo mazingira ya kupanga matokeo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo TFF ndani ya bodi hii wamejitahidi sana bodi ya ligi ili kuendana na nyakati. Kwa hiyo Saleh Jembe anapokuja kusema bwana hivi vilabu vya huku vimedharaulika kwa sababu ya Muungano, na mimi namwambia hivyo vilabu vya huku vilivyokuwepo huku havina uzito kama Muungano. Na ndio maana kila siku tunahimizwa tuipende nchi yetu. Wewe vile kusema eti bwana South Africa ni bora kuliko Tanzania. Huwezi kusema Marekani ni bora kuliko Tanzania.
Ile unaweza kusema imeendelea kuliko.
Ehe, unaweza kusema bwana ile imeendelea kuliko Tanzania. Huwezi kusema eti bwana Marekani ni bora kuliko Tanzania. Wewe ukienda Marekani unaulizwa permit, Tanzania wewe unaulizwa permit. Eh?
Hauwezi kuuliza kwa sababu taifa lako hili.
Wewe Mimi taifa langu. Ndio maana cha kwanza kabisa kwanza tupende taifa letu. Sisi na Zanzibar ni kitu kimoja. Wewe unaposema hivi vilabu huku vimebaguliwa, wewe ina maana wewe uamini kwenye Muungano. Kwa hiyo mimi hapo kwenye mtazamo tuko tofauti. Yeye ana mlengo huu na mimi nina mlengo huu.
Wa kwako.
Kwa hiyo hoja juu ya hoja.
Okay, weka tuweke
Kwa hapo ni hoja juu ya, simpinge mawazo yake na namheshimu. Yeye ni kama kakaangu, namheshimu. Ila malengo yake, mawazo yake na mimi tofauti. Mimi nauheshimu Muungano na naupenda Muungano na nauthamini Muungano. Na TFF kusimamisha ligi pia nimewapongeza
kwa uamuzi
kwa kuutambua Muungano.
Kwa heshima ya Muungano.
Yaani si umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwa hili kwa kweli niko tofauti na yeye, lakini namheshimu mawazo yake. Siwezi kupinga mawazo ya kila mtu. Na ndio maana hata serikali sasa hivi wanasema kama una kitu toa hoja. Toa hoja watu wakifanyie Habari ya kutekana tekana sasa hivi hakuna. Kama una jambo lako umelisikia, toa hoja, watu watakaa wataliangalia, kama sahihi watalifuata, kama sio sahihi wataliacha. Lakini huwezi eti katika maswali 10 mtu akakuuliza eti yote akawa mabaya, haiwezekani. Kuna lingine litakuwa zuri, kuna lingine litakuwa baya. Kwa hiyo mimi naona katika masuala ya muungano tuishi hapo, ila kama kuna swali lingine ambalo linahusu mechi, kunahusu Simba, wewe niulize, mimi nitakujibu.
Sawa. Game hii hapo tarehe 29 Young Africans huyu hapo, kwa kuheshimu dabi, rekodi ambazo ziko mezani, unajipa nafasi gani?
Kwanza ukitumia rekodi bado mimi kama mimi nawaheshimu Yanga Afrika, kwa sababu mtokuwa kama sio muungwana kama sisi tuipa heshima yao Yanga Afrika. Moja amenifunga mara 6, na sisi mashabiki wa Simba wote tunakiri tumefungwa mara 6 na Yanga Afrika. Hakuna mshabiki ambaye anaweza kubisha, japokuwa ndani ya kufungwa nimefungwa kuna madhila mengi, mojawapo marefali, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo katika mkakati wa kutafuta password ya kumfunga Yanga Afrika, na ndio maana nimekwambiaje, sasa hivi sio nyakati ya kumkimbia Yanga Afrika, bora akufunge mara 100 lakini upate mara moja tu password ya kumfunga Yanga Afrika. Na mimi nakwambia kama tutaamka vizuri tarehe 29 Yanga anaweza akapotea, ila akinifunga nitaendelea kumpongeza, ila mimi nitajiamini kabisa, mimi nina timu, yaani timu kumfunga Yanga ninayo, na itafuta password. Sijui umeelewa vizuri?
Hiyo password ndio tutaijua.
Yani Timu ya kumfunga Yanga Afrika ninayo. Uongozi wa kumfunga Yanga Afrika sasa hivi nao chini ya Crescentius Magori. Mashabiki bora tunao. Hao wachambuzi na waachia wao. Mimi siwezi kuingia kwenye mtego wa wachambuzi kwa sababu huwezi jua labda analipwa. Umeelewa? Labda kuna maslahi anapata. Kwa sababu sasa hivi ajira ni ngumu sana eh. Unajua eh? Kwa hiyo unakuta mtu na yeye labda atetee kitu fulani mradi apewe nauli, mafuta.
chochote,
Sasa watu wasema wanasema mafuta. Bwana vipi ndio maana utakunywa bwana utaweka lita 10 hiyo. Umeelewa vizuri? Mtu ana gari lakini anasubiriwa kupewa mafuta na bosi.
Okay.
Si umeelewa vizuri? Mtu hawezi kwamba mimi bwana chukua hela ya bwana nakupa mafuta. Mafuta hela.
Pesa inatafutiwa sababu.
Eh, yani pesa inatafutiwa sababu. Bwana vocha hiyo ujue hela hiyo.
Okay.
Umeelewa bwana nauli hiyo ujue hela hiyo. Umeelewa bwana pole ujue hela hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa mimi wachambuzi nitawaachia wao wachambue. Wakisema sina timu sawa. Sababu si mawazo yake. Sima Nimeenda Zanzibar, nimecheza mechi 2, nimefunga goli 4, sijafungwa goli.
mawazo yake.
Wewe unasema mimi sina timu.
Tuishie hapo Rajabu MKONO, kwa sababu umeshazungumzia sana swala la password na sisi tutatazama tarehe 29 password utakuwa umeipata ama la. Majibu yote nadhani tarehe 30 tutakaporejea hapa siku ya Alhamisi nitaketi hapa na Rajabu MKONO, na kama itakuwa vivyo nitauliza password iliyotumika ni ipi, na kama itakuwa sivyo basi nitamuuliza hawakuipata. Mimi naomba niweke nukta hapo. Mimi langu jina ni Jafet wa Mipango. Tumepata wasaa mzuri wa kuketi hapa na muda umetutupa mkono. Asalamu alaikum na uwe na wakati mwema.